Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Selemani Jafo amelazimika kuongeza siku 3 za wananchi kujiandikisha kwa ajili ya kushiriki uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 24 mwaka huu, baada ya zoezi hilo lililoanza Oktoba 8 na kutakiwa kukamilika kesho kusuasua. Waziri Jafo amearifu kuwa zaidi ya wananchi milioni 11 tayari wamekwisha jiandikisha nchi nzima, huku matarajio ya uandikishwaji kutoka katika Ofisi ya Taifa ya Takwimu ikiwa ni zaidi ya watu milioni 26. Tupate taarifa zaidi.
Waziri Jafo amefanya ziara katika baadhi ya mikoa nchini ikiwa ni pamoja na mkoani Pwani katika halmashauri ya Kisarawe ambako mwenyewe amejiandikisha na kisha kutangaza mabadiliko hayo.
Natoa mwongozo kuwa zoezi la uandikishaji huu sasa linasogezwa siku 3 zaidi, badala ile tarehe 14 tunasogeza siku 3 zaidi za uandikishaji hadi tarehe 17 Oktoba 2019 badala ya tarehe 14 kama nilivyosema awali. Na lengo kubwa ni kwamba tunaona tana hapo sehemu nyingine imekuwa nzuri, lakini tunaona Watanzania wengine wana nia njema kuja kutaka kujiandikisha, lakini kutokana na vikwazo mbalimbali hivi especially vya mvua.
Mapema akiwa mkoani Morogoro, Waziri Jafo akaitaja mikoa ambayo haijafanya vizuri licha ya kupiga hatua.
Na mpaka leo tathmini inanionyesha kwamba kuna mkoa, kwa mfano mkoa wa Kilimanjaro bado spidi sio nzuri sana. Kuna mkoa wa Dar es Salaam angalau kidogo umeanza kidogo kuinuka, lakini bado sio ile inayotakiwa mimi. Mkoa wa Arusha bado wako hapo, mkoa kidogo wa Tabora bado kidogo. Kwa hiyo kuna hiyo mikoa karibuni minne naona bado spidi yake inatakiwa iongezwe zaidi.
Hoja ya watu kuchanganya mazoezi mawili kati ya uandikishaji kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa na uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi mkuu nalo likaibuka.
Kuna baadhi ya watu wengine wanafikira kwamba kwa vile ameboresha kitambulisho chake katika daftari la kudumu la kupiga kura, basi anakuwa na sifa tayari ya kupiga kura serikali za mitaa. Hapana. Mtu katika uchaguzi wa serikali za mitaa anatakiwa ende akajiorodheshe katika orodha ya wapiga kura ndo aweze kuwa na sifa ya kushiriki katika uchaguzi wa tarehe 24 mwezi.